Plani kuja Arusha au uko Arusha na unawaza ni wapi utapata gari kali la kukodisha lenye hadhi yako kwa ajili ya safari za hapa na pale? Kama ndiyo, jibu lako ni Pisca Hire. Pisca Hire Arusha ni kampuni ya kukodisha magari. Tunayo magari aina mbalimbali kama V8, VX, GX, Benz, Range Rover, Harrier, Alphard, Prado, Mark X, Coaster, Quantum Ice na zingine kibao. Tunapatikana Philips Kurugenzi, opposite na City Link Hotel, na waweza kuwasiliana nasi kwa namba 0765597887. Tufollow kwenye page yetu ya Instagram @PiscaHire. Pisca Hire. Traveling is what we do.
Before kuzungumza vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na muziki pamoja na fashion, by the way unauaga siku zote. Yaani kila interview nikikuona unaua.
Nashukuru.
Hivi ulishawahi kutokea ukarudia nguo?
Nashukuru. Yeah, mara kibao tu.
Sijawahi kukuona like, okay, najua maisha yako ya kikawaida siwezi nikajua ama siwezi nikakuona.
Huwezi, hawezi, no, hata nguo nikirudia hawezi. Unaweza kukuta nimevaa ile koti kama nimevaa leo, nimevaa na nguo nyingine kwa ndani. Ama nimevaa kaptura ya chini, nimevalia t-shirt tofauti na viatu tofauti. So huwezi kujua.
Kwa hiyo kuna muda unarudiaga nguo.
Mara kibao, nguo zangu sasa nitazipeleka wapi?
Nice sister. Arusha kidogo sema sio mbaya sana sasa hivi. Umekuja wakati ambapo hamna baridi sana. Ila usiku nakwambia kuna baridi.
Yeah. Oh, okay.
Usiku. Kwa hiyo kama hujaja na blanketi
Yapo mengi sana.
yapo.
Yes, mablankets mengi sana.
Wakati.
Hoteli yangu umefikiri na mablankets mengi nimeona. Yes.
Mablanketi hayo.
Yeah.
Haina noma. So karibu sana Hamisa Mobetto. Tupige stories zingine alafu tarudi tena na Ceramica au vipi eh?
Nashukuru. Ah.
Muziki na fashion. Sitaki kuijua background yako sana kwa sababu nilishaifuatilia na naamini Watanzania tayari watakuwa wanaijua kiasi japokuwa sio sana. Lakini muziki na fashion. Sasa hivi ni kipi ambacho unakipa time sana kuliko kingine?
Navipa time vyote kwa sababu music na fashion ni vitu ambavyo vinaendana.
Vinaendana. Okay.
Yes. Kwa sababu mimi pia ni mfanyabiashara wa mavazi.
Okay.
Ya, ni mfanyabiashara wa mavazi na mitindo. Nina duka langu la nguo linaitwa Mobetto Styles. Kwa hiyo ninauza nguo na pia ninashona.
Okay.
Yes, kwa hiyo alafu yeah, najua kushona.
Hivi unashona mwenyewe kabisa au ni una watu kabisa?
Kuna watu na pia najua kushona.
Na unakata mwenyewe na kushona sometimes.
Kila kitu. Yes.
Safi sana.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendana. Kwa hiyo kwa sababu hata kama nikiwa na nyimbo nataka kushoot videos means nahitaji nguo.
Yeah.
Kwa hiyo nguo is fashion, so it's the same thing. Na kama unafanya fashion show unapanda stejini means utapanda na wewe stejini kuimba.
Nice sister.
Kwa hiyo it's the same thing lakini in different categories. Yes.
Vipi biashara?
Biashara ni nzuri, no complaints.
Au vipi?
Yes.
Safi sana. Last time nilikuwa napiga story na Beatrice Ndungu hapa.
Yeah.
Alikuja mjengoni tukapiga story nyingi sana, akaniambia yeye ni brand manager yako.
Beatrice alikuwaga my PR, yeah, lakini tulisha achaga kazi, but she's a good friend of mine.
Okay. Okay.
Yeah, tuna uhusiano mzuri wa kikawaida lakini kikazi tulikuwa tumeshamaliza.
No hard feelings.
Yes, she's a very good person, yeah.
Na hakukuwa na issue yoyote ambayo
Hakukuwa na issue yoyote, ni sasa tu unakaa katika nyumba, you feel like you wanna move out, you move out. Yes.
Na kazi yake amekuwa akifanya vizuri, right?
Yeah, kwa kipindi ambacho mimi na yeye tumefanya kazi, yes, no complaints.
Kwa kipindi ambacho mlikuwa mnafanya poa. Sasa hivi unafanya kazi na nani?
I have a manager, his name is Max Rioba.
Max Rioba, sure.
Yes, Max Rioba. Kwa hiyo ndo nafanya naye kazi kwa kipindi hichi.
Any label au hauko kwenye label yoyote?
No, I'm not under any music label.
Ikitokea sasa hivi record label ambayo inataka kumsaini Hamisa Mobetto, nini ambacho utakuwa unakiangalia sana
Kwanza lazima itabidi iwe record label ya nje ya nchi. Siwezi kuwa under any record label ya hapa Tanzania.
ya hapa Tanzania?
Yes, na pia nitaangalia pia maslahi, like what am I going to benefit from that?
Okay.
If there is nothing that I'm going to benefit from it, then no.
Kama baba mtoto akisema na kuchukua pale WCB, no, noma sana.
No, I don't think so. Yeah.
Kwa nini labda?
Ni kibiashara tu, kwa sababu mimi naona mimi mwenyewe biashara yangu naiweza mimi mwenyewe. Kwa nini nimkabidhi mtu mwingine?
No, noma sana.
Yes.
Ukizungumzia record label za Bongo, kuna record label kubwa by the way, kuna kama hiyo WCB, kuna Kings Music, ziko nyingi. Ni record label gani ambayo inakuvutia sana kwenye kazi zake?
I don't think kwamba kuna moja ambayo inanivutia zaidi kwa sababu I think zote zinafanya kazi ile ile na ni kitu kizuri pia kwa sababu record labels nyingi zinawasaidia wasanii especially ambao hawajulikani ama ambao ndo wanaanza sanaa, wanawasaidia kupush music zao na kufahamika.
Yes, kwa hiyo I think kila mtu anafanya kazi nzuri kwa kitengo chake.
Nice stuff. Bosi, mlifanyia video Dubai.
Yes.
Ulikula bata refu sana tu kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunaona, lakini ni kitu ambacho kwako inawezekana cha kawaida sana. Ila wabongo tulikuwa tunaona ili bata sio la nchi hii.
It was fun. The whole process ya kushoot video tuli enjoy. Yes.
Mlienjoy na mliamua tu wenyewe au kuna mtu alisimamia mchongo?
Yeah. Na tuliamua sisi wenyewe kwa sababu Boss ilitakiwa it's either tufanyie South Africa ama tuifanyie Dubai. So mwisho wa siku tukakubaliana tufanyie Dubai. Yeah.
Nice stuff, na kila kitu kikaenda poa.
Yes.
Yale mandinga da. Naamini kabisa kikwetu yasingepatikana, kwa hiyo ilikuwa lazima kweli South au Dubai.
Timandinga. Yeah, kwa sababu tunaimba kuhusu Ferrari, Lamborghini, tunaongea kuhusu Gucci, kwa hiyo you have to like show some stores na some cars. Yeah.
Nice stuff. Gharama mlisimamia wenyewe.
Wenyewe, of course kuna watu ambao walitupa tough. Unajua katika maisha kuna watu ambao yeah, unajua, yes, yeah.
Yeah, kuna washikaji wa karibu, watu ambao wanasupport kile ambacho unakifanya. Ili cost hela ndefu lakini
Yeah, hela mob sana.
100 iligonga au 50?
Ah, siwezi kusema hayo mambo mengine, confidential.
No, no sana. Uko tayari kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo Watanzania wangetamani kujua, right?
It depends. If I'm cool with it, I can say. If I'm not, I'll just say no.
Moja kati ya kitu ambacho nakipenda kutoka kwako kwenye interviews ni kwamba kile kitu ambacho Watanzania wanatamani kukisikia unakizungumzaga. Tuanze kwa watoto wako Fantasy pamoja na Dylan.
I don't think so.
Kwanza hongera mama watoto wawili.
Yeah. Asante sana.
Watoto wako wamekubadilishaje kwenye maisha ya kawaida?
I don't think wamenibadilisha kwa chochote, naweza nikasema kwa sababu kabla ya mimi nilikuwa siku zote natamani watoto na nilikuwa napenda nipate watoto na hata sasa hivi natamani niwe na watoto zaidi. Kwa hiyo unavyokuwa umeshajipanga na umeshajiandaa kwamba niko tayari kwa kitu fulani, basi nadhani hakuna kitakachokuwa kinakubadilisha sana sana, labda tu title, utakuwa unaitwa mama, na pia utakuwa kwa sababu kuna binadamu wadogo wadogo wanakutegemea, kwa hiyo unakuwa everything that you're doing unakuwa unawatazama wao kwanza, unawaangalia. Yes.
Kwa hiyo hamna mtoto ambaye hata ujauzito wake ulitokea bahati mbaya. Ni kitu ambacho ulikuwa umeplani.
No, no, no. No, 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 no. Hakuna. I don't think kama kuna mtoto wa bahati mbaya by the way katika hii dunia.
Kwa hiyo
Kila mtoto anapangwa na Mwenyezi Mungu and then wazazi wanakubaliana.
ila kuna ujauzito wa bahati mbaya.
Hapana. There is no way.
Okay? So ulikuwa umeplani kabisa kuzaa na Majizzo na Fantasy mkampata kwa mipango.
Yeah. Obviously. I mean, obviously, yeah.
Yes. Ukaja ukaplani kwamba unataka kuzaa na Diamond Platnumz na ujauzito ukapatikana.
And then unajua mwanamke hapangi kuzaa kwa sababu mimi sijipi mimba. You understand? Kwa hiyo lazima mwanaume No, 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 no.
Lakini tunaweza kufanya hilo tendo alafu sikuwa na plani pia kupata.
Lazima mwanaume akae aongee na wewe atake, then ufanye.
Okay. So baba watoto zako walitaka.
Obviously.
Nice stuff. Kumbe hizi mambo zilihappen mwanzoni mwanzoni hazikuwa na mpango. By the way, mlikuwa ni plani ambazo mlikuwa mmezipanga.
Yeah.
Ni interview ya mwisho ambayo tumefanya na Diamond Platnumz alizungumza au alikuzungumzia vizuri, as in ni mwanamke au mama mtoto wake ambaye anampenda kwa sababu hauna easy sana na vitu kama hivyo. Hauzungumzi vibaya. Mondi ana play vipi part yake kwa mtoto wake?
Ana play kama baba mtoto. I think that's the only role he can play as a man.
Safi.
Yeah. Yeye ata play role kama ya baba Dylan kwa sababu hakuna mwanaume mwingine atakayekuja atakuwa baba Dylan.
Awe baba Dylan.
Hata kama akija kuwa baba mlezi, lakini still itakuwa ni damu yake. So ana play role yake kama baba, na same with Majay, he plays his role. Yeah.
Nice stuff. Sema ulikuwa smart sana kwenye kupanga na watu wa kuzaa nao watoto.
Ni Mungu, ni mipango ya Mungu.
Mungu kweli alipanga.
Yes, wewe ulivyozaliwa Mungu alikuwa shapanga mama yako na baba yako atakuwa mtu fulani. Yes.
Nice stuff. Kwa hiyo mtoto au watoto wako ni akaunti maalum ambazo amezifungua, kwa hiyo kila mwezi anadumbukiza tu pale au inakuwaje?
Mimi kwanza I can take care of my kids. Mimi mwenyewe yani naweza nika take care of my kids.
Sawa.
Yeah.
Wao wana play vipi hiyo part yao sasa?
Wewe, do you have a kid?
No.
You don't have a kid.
Not yet. Na ndio maana pia sina nilikuwa natamani sasa na mimi nijue.
So ukisha kuja kupata watoto utajua. No, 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 no. Too much details, man.
Lakini lazima kuna jinsi ambavyo mnawasiliana.
Obviously. Sina namba zao, wana namba zangu. Wanajua napoishi.
Safi.
Yes.
Inaweza kuna wakati ambapo lazima wawasiliane nawe kuuliza mtoto anaendeleaje.
Yes, lazima.
Inakuwa ndani ya mwezi labda mara ngapi?
Sijawahi kuhesabu.
Hujawahi kuhesabu, lakini mara nyingi.
Yes. Obviously.
Nice stuff. Hawa baba wako vizuri sana. Sema Mungu anakupenda sana.
Sana.
Alafu nikijaribu kuangalia pia Mungu alivyokupangia watoto na baba zao. Wababa wote wanamiliki media.
Okay.
Yaani najiuliza like next mtoto baba yao naye anaweza kawa hivyo juu.
No, ngoja nikwambie kitu. Wakati namjuana na Baba Fantasy alikuwa hajafungua radio, na wakati pia najuana na Baba Dylan, no, alikuwa na ndoto.
Alikuwa bado. Na hakuwa amekupa hata ka story kwamba nina hii plan. Okay.
Yeah, lakini wakati pia naanzana na Baba Dylan pia alikuwa Hana redio wala hana mpango wala alikuwa hana ndoto. Kwa hiyo ni ndoto ambazo alikutana nazo katikati. Kwa hiyo kama ninavyosema, kila kitu mwisho wa siku ni mipango ya Mungu.
Okay.
Yes, mimi sipangi kitu kwa sababu siwezi nikasema kwamba nilijipangia wakati nafahamiana nao, sikuwahi kufikiria kwamba siku moja atakuwa na kitu fulani.
Kwani sasa hivi wana baba ambaye baadaye labda anaweza akaitwa baba wa kambo?
No. Mimi siko katika relationship. I'm still single. Yes.
Da, noma sana. Na mtu akitokea sasa hivi unaweza kumchukua kama ana vigezo.
It depends. Kila kitu ni mipango ya Mungu. Alafu pia sina, I'm busy. Kwa hiyo sina muda pia kwenye relationships kihivyo.
You're too busy.
Kwa hiyo
Sema sasa si mwanamke alafu bado ni msichana bado. Mwili unataka.
yeah, sio kama sitongozwi, natongozwa obviously. Na sio kama watu hawaleti, wengine wanaleta mpaka posa, but I'm just not ready.
Achana na kutongoza.
If I'm not ready, I'm just not ready. I don't think why inakuwaga ni a big issue, especially kwa sisi wa Afrika. Mwanamke akisema kwamba siko tayari ama sijisikii kuingia katika mahusiano, a lot of people wanakuwa they don't get it.
Kuna ile like mtu akikataa kuingia kwenye mahusiano basi ikitokea zile za chapa ilale zinatokeaga sometimes.
I don't think so. Mimi I'm busy.
Wewe haufanyi hivyo.
I'm busy na muda pekee ambao naupata nakuwaga na watoto wangu, yeah.
Okay.
Yeah.
Turudi kwa Fantasy. Ukimzungumzia Fantasy unatamani aje kufuata nyayo zako kama Hamisa Mobetto, aige kila kitu, muonekano wako, jinsi ambavyo unaishi na watu.
No. Fantasy nataka asome sana zaidi yangu mimi nilivyosoma, then apate kazi, either awe mkurugenzi wa kitu fulani, wa kampuni fulani. Yeah, I want her to be very powerful as a woman akija kukua mkubwa huko. But of course Mwenyezi Mungu anaweza akawa kuna njia yake ambayo yeye amempangia. I don't know that. But mimi kama mama, hicho ndio kitu ambacho nakitamani. Yeye ni mdogo sana, she's 4 years old, lakini ukimuuliza atakwambia mimi nataka nikiwa mkubwa nataka kuwa rais.
Sure.
Lakini sidhani kama anaelewa hata rais maana yake nini.
Maana nini?
You understand? Yeah.
Yeah, lakini inabidi umlee hapo hapo kwenye kile ambacho anakiamini.
No. I don't think I want her to be the president.
Why?
Politics is too much pressure.
Au vipi eh?
Yes.
Kuna tabia ya Coco yoyote ambayo unaiona kabisa hii sitaki mtoto wangu Fantasy ya hii copy. Sitaki nimwambukize hii kitu.
I don't know. Sidhani kama kuna tabia yoyote. Yeah, I think I'm fine. Yeah.
Kuna katabia kako ambako umeshindwaga kukaacha?
Kama nini?
Aka kote tu.
I don't know.
Yaani kitu ambacho unakiona kabisa hiki kitu sio kizuri lakini nimeshindwaga kukiacha.
No. Sidhani kama nafanyaga vitu vibaya.
Au vipi eh? How about Dylan? Ungetamani siku moja kama afuate nyayo za babake?
No. Yani no. Yani Dylan ndo asome kabisa, awe hata dokta au mwanasheria.
Hautaki kabisa Edu.
Uh-uh.
Kuna tabia ya babake ambayo usingependa Dylan aikopi?
Hapana. I don't know, like what huko mbele tutajua. Mimi kama mama will play my part. Lakini siwezi nikasema kwamba ni mjaji baba yake kwa kutaka kumrekebisha mtoto wake kwa makosa ambayo bado ama vitu ambavyo bado hajavifanya. Yes.
Una plani ya kupata mtoto watatu Hamisa Mobetto?
Yes, na plan kupata watoto kama 7 hivi Mwenyezi Mungu akinijalia.
Ha! Safi sana. 7.
Yes.
Why 7? Watu kama wanaogopa.
At first I was thinking maybe 10, then nikaambiwa 10 ni wengi.
Anakuambia nani, mama au?
Yeah, kwetu wanasema unajua mwanamke siku hizi kuzaa watoto 10 ni wengi sana. So maybe watano, 7, 6, yeah, somewhere in between. Mimi nimezaliwa peke yangu.
Na
Mimi ni mtoto wa kwanza na wa mwisho kwa mama yangu.
okay. Kwa hiyo lazima mjaze familia.
Kwa hiyo na hata baadaye, yani hata kama siku Mwenyezi Mungu haja kunichukua huko mbele, nataka niwe nimeacha chata zangu nyingi.
Za kutosha.
Nasema wewe mtoto yuko mama yake anaitwa Hamisa Mobetto.
Kuna baba mtoto wako ambaye ungetamani ungepata naye mtoto mwingine?
Hapana.
Sema kama umeweka kwanza.
Hapana, nilikuwa na wazungu kichwani.
Kwa nini na wakati tayari wao wana play party zao kama baba, au kwa sababu ya mahusiano yao?
Yeah, part zao. Hapana, sio kwa sababu ya mahusiano yao, kwa sababu tu maybe nataka baadaye labda nizae na mtu mwingine. Labda wa taifa lingine. I don't know, kila kitu pia ni choices.
Okay.
Yeah.
Bongo hamna mtu ambaye unafikiria like ana deserve, kwa hiyo lazima uangalie nje.
Kwa sasa
Au kwa sasa tu
sidhani kama nataka tena kuzaa na Mtanzania.
Du.
Yes.
Kenya hapo fresh inawezekana.
Maybe, I don't know, but yani sidhani, na pia sijafikiria mtoto kwa sasa. Of course nafikiria watoto kwa baadaye, but for now I'm good.
Nice stuff.
Yeah.
Okay, sawa. Na maswali mengi sana ya watu lakini mengine nitaweka kapuni. Shout out sana pia kwa Karima Story, mshikaji wako anakusikiliza pia time kama hii hapa.
Usijali. Kari. DJ Kari.
Anakusikiliza DJ Kari. Mahusiano gani ambayo ulitamani yadumu ila yakawa kama akavunjika mapema? Kwenye maswali mawili ya mwisho.
Mahusiano. Mahusiano I had a boyfriend like long time ago. Yeah, siwezi kumtaja jina lake. Kwa hiyo sina pia siwezi kusema a lot of details. Kwa hiyo huyo nilikuwa natamani ya dumu but hayakudumu. But we tulidate for a while.
Okay. Ni hapa pa Bongo.
Yeah, pale pale Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Yule yule kijana tunayemjua, sitaki kumtaja na mimi.
No. I don't think so. I don't think kama unamjua.
Mimi namjua.
I don't think so.
Kweli?
No.
Kabisa, sio yule ambaye tunamfahamu.
I don't think so.
Alikuwa ni boyfriend wako wangapi?
Wa kwanza I think.
Wa kwanza?
Yeah.
Ulikuwa lazima utamani kukaa naye sana. Alikuumiza sana.
Hakuniumiza. Hakuniumiza kabisa.
Wewe ulichangia kuachana naye au yeye ndo ali?
Alikuwa hapendi mimi nilikuwa naelekea kwenye mambo ya celebrity, so hakupenda.
Yeah, hakuwa anapenda.
So we had to go our separate ways.
No, yeye alikuwa anafanya mishe gani?
Yes. Alikuwa mfanya biashara.
Akaona kabisa unakuja kumdispose kwenye sehemu ambazo hataki kuwa disposed. Da, pole sana by the way.
It's okay.
Na ulishawahi kujutia kumpoteza mmoja kati ya wapenzi wako?
No. Mimi ni mtu ambaye naamini kila kitu kinatokea kwa sababu, na pia naamini kwamba we meet for a reason and we will also part our ways for a reason. So kila kitu ambacho kinakuja katika maisha yako kinatakiwa kikae, kwa sababu kikikaa hicho kile ambacho umepangiwa na Mwenyezi Mungu kinaweza kikakukosa. Yes.
Swali la mwisho kabisa kwa Hamisa Mobetto kwenye serikali ya mchana, kuna baba mtoto yoyote ambaye still bado na feelings na yeye, sema tu basi, unasema tafanyaje?
Hapana, wote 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 nawaheshimu tu kama baba watoto zangu and that's it.
Hamna hata vile feelings, unakumbuka mambo yao kabisa.
Hakuna. No, hakuna.
Hakuna mtu ambaye alikukuna kichwa kiasi like mpaka sasa hivi bado kuna muda unamwaza unasema sema ile game yake.
Kabisa kabisa. I don't think so. I don't think so. We have kids, I respect them. Now sisi ni familia. Kwa hiyo ni watu ambao naheshimiana nao na ni watu ambao ninakutana nao na tunajumuika katika baadhi ya vitu vya kifamilia.
Nice.
Yes.